CEO wa record label ya WCB Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi anatamba sana na EP yake inayokwenda kwa jina la Foa, ametoa ya moyoni. Hii ni baada ya shirikisho la muziki Tanzania kumteua Steve Nyerere kuwa msemaji mkuu wa shirikisho hilo, jambo ambalo limepingwa sana na watu wengi, na moja kati ambao wamepinga ni Diamond Platnumz. Amesema kwamba serikali ina lengo zuri sana kwa wasanii na tasnia nzima ya sanaa kwa ujumla hapa Tanzania, lakini viongozi ambao wamepewa mamlaka hayo ya kusimamia wamekuwa wakifanya mazingaombo, yani kama wanafanya vitu ambavyo haviko sahihi, licha ya serikali kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mambo yanaenda poa kabisa kwenye sanaa ya Tanzania. Na kwa upande mwingine pia Diamond Platnumz amemtagi Fid Q kama mmoja kati ya watu ambao amejiingiza katika sehemu ambayo itamshushia heshima kubwa sana, licha ya kufanya mengi kwenye muziki, lakini kwa sababu amekuwa kati yao viongozi na amekuwa akitetea hata hiyo hoja ya Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji wa sekta hiyo wa baraza hilo la muziki Tanzania, na amesema kwamba anajishushia heshima, bora hata angekaa pembeni tu, unajua. Lakini pia mwishoni kabisa Diamond Platnumz akasema kwamba muziki au sanaa kwa ujumla ni kitu ambacho kinapaswa kuthaminiwa sana, kwa sababu kinabadilisha maisha ya watu na ni kazi kama kazi nyingine, hivyo inabidi serikali iwe makini kabisa kwa hawa watu ambao wanateuliwa. Of course siko peke yangu, niko na
Charming Charles.
yeah.
Of course, mimi nawaza kwamba hii issue ya Diamond Platnumz kuzungumza hivi, of course naamini kwamba ilianzia pale kwenye mirabaa. Hii ni baada ya kwamba kuto kuonekana kwa wasanii kutoka record label ya WCB kupata zile stahiki za mirabaa, kitu ambacho naamini kwamba ndicho ambacho kilimpelekea ama kumfanya hata Diamond kuzungumza kwenye kipindi cha The Switch kwamba alizungumzia hilo swala, pia akagusia kwamba kwa Tanzania hawakupata stahiki zao, lakini kwa nje wanaonekana kile ambacho wanakifanya. Hii ni mara baada ya msanii Rayvanny kupata mirabaa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa zaidi ya dola 100,000. Lakini pia akaja akazungumza kwamba kwa hili swala ambalo limetangazwa ama limesemwa kwamba la tuzo, huenda yeye kwake analibless, lakini hatoshiriki wala wasanii wake. Ni kutokana anasema kwamba kama walishindwa kupa nafasi ya kuparticipate katika hiyo mirabaa, itakuwa vigumu pia hata kupewa tuzo. Kwa hiyo yeye haoni kwamba anaweza akashiriki katika hizo tuzo. Hiki kitu pia kimeongezeka leo ama kimeongezeka mara baada ya Steve Nyerere kupewa sasa hiyo nafasi, naye ndo amezungumza kwamba sasa mimi kitu ambacho najiuliza ni kwamba Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho yeye anakiona ama amekiona kwa Steve Nyerere mpaka anasema kwamba sio mtu sahihi katika huo uongozi ama katika hiyo nafasi ambayo amepewa.
Okay. Nianze kwanza ujumbe wa kwanza ambao Diamond Platnumz ameandika leo hii. Diamond Platnumz ameandika, serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi. Hakuishia hapo, Diamond Platnumz akaandika pia ujumbe mwingine, akamtagi hapa The Real Fid Q. Mbele ya kamera unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy ulioijenga kwa maumivu na jasho, kisa mihemko pasi na kutumia fikra. Maona Diamond Platnumz hajaishia hapo, akaandika tena, muziki ni kazi, muziki ni ajira, muziki ni mkombozi wa vijana wengine ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Muziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana wengi. Sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidiwe kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kuuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu wa nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kutuletea maendeleo ambayo tulialilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Umeelewa? Huu ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz ameandika kupitia Insta story yake, ameamua atoe povu lake. Lakini pia si Diamond pia, hata kwa upande wa Nay wa Mitego leo alikuwa anafanya interview na kusema kwamba sio poa kabisa kwa kile ambacho kinafanyika.
Ila kwa upande wangu mimi naona kwamba Steve Nyerere anaweza Akafaa katika ile nafasi ni kwa sababu Steve Nyerere amekuwa akionekana katika shughuli nyingi za kisanaa, iwe misiba iwe harusi, amekuwa mbele sana, amekuwa front sana, na hata katika vikao ambavyo vinahusu masuala ya sanaa yamekuwa mstari wa mbele sana. Sasa wao watu wanapinga ni kwa sababu huenda labda wanasema kwamba yule anaigiza alafu tena anakuja kusimamia katika swala la muziki, ila mimi naona anafaa kwa sababu amekuwa mstari wa mbele katika kila kitu. Anapokufa msanii wa muziki, msanii wa maigizo, yeye anakuwa front. Kwa hiyo naamini kupitia Steve Nyerere kuna vitu vinaweza vikaja vikabadilika. Lakini pia ukimwangalia Steve Nyerere ni mtu ambaye anaweza akaingia popote na akamuingia mtu yoyote, aidha bungeni, aidha kumface mheshimiwa yoyote, hata rais wetu. Kwa hiyo kupitia Steve Nyerere kuwa na huo uwezo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinashindikana kufika katika ngazi za juu ama kuwafikia watu fulani, kupitia Steve Nyerere mimi naamini vitafika. Sasa sijui kwa nini Mitego yeye ana against hili swala kwa sababu zipi?
Okay. Lakini pia Charming, unajua tukisema hilo tu peke yake, sawa, Steve si ni mwigizaji?
Yes.
Amefanya hatua gani katika kuinua sanaa ya uigizaji mpaka leo hii mnaenda kumkabidhi swala zima la sanaa ya muziki?
Mimi nafikiri
Hilo ndio swali kubwa, kwa sababu yeye ni mwigizaji.
yes.
Tulitegemea pengine kuna kitu angekuwa amekifanya kwenye uigizaji na tukasema kwamba okay fine, amefanya hili kwenye uigizaji, basi anaweza katisha hata kwenye upande mzima wa muziki. Sasa kwenye uigizaji hayupo. Vigezo vipi ambavyo vimetumika kumchagua? Wakawa na jumauma tu kupitia kipindi cha XXL. Yaani hakuna cha msingi ambacho mimi naweza kusema amekiongea cha kusema kwamba okay fine, sababu hii imemfanya Steve Nyerere sisi kumchagua kuwa msemaji wa baraza la muziki, kwa sababu naona kabisa kila mtu amejiumauma. Hakuna sababu ya msingi ambayo imemfanya Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji.
Lakini mimi kwa upande wangu naamini kwamba kama waigizaji ambao wanafanya vizuri katika industry ya maigizo wangekuwa mbele, wangekuwa front labda kutokea kwenye vikao na hata katika, kwa sababu naamini labda kulikuwa kuna watu ambao wameorodheshwa katika yale majina ambao wanatakiwa kugombea katika ile nafasi. Huenda watu kama kina Gabo Zigamba, kina Isarito waliochukua tuzo, kama wangekuwa front huenda wangepata hiyo nafasi, kwa sababu tunaona vile ambavyo wanaipambania sanaa, na hata wasanii wa music ambao wanafanya vizuri, sidhani kama ni wamekuwa wazuri sana katika kuhudhuria vikao ama kwa front katika masuala ya music inapotokea labda watu wanataka kurekebisha jambo fulani. Kama angekuwa front, mimi naamini basi wangepewa huo uongozi. Lakini kupitia Steve Nyerere kuwa front katika hivyo vitu, mimi naamini imekuwa ni sababu ya yeye kupewa nafasi. Lakini pia sababu nyingine ni Steve kuonekana anaongea sana ama anaiongelea sana sanaa kuliko wasanii wengine. Naamini pia imekuwa ni sababu ya kupewa nafasi, kwa sababu anaamini ataweza kuongelea vizuri ama kuongelea vizuri wasanii popote pale.
Okay, fine, ngoja niliache kwa mashabiki hapa, wafuatiliaji wa Rick Media, pengine wanaweza kana chochote kile kuzungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho kinazungumziwa sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ametoa povu zito kwa upande wake, amesema kwamba haiwezekani bwana hawa wasanii Steve Nyerere, japokuwa hajamtagi moja kwa moja, lakini tuna topic kubwa ni Steve Nyerere kwa sababu amepewa uongozi sehemu ambayo hahusiki kwa lolote, na pengine yeye anaamini kabisa kwamba angepewa hata vitengo vingine, sio kwenye swala zima la muziki, kwa sababu sanaa ni maisha ya watu na watu wanategemea sanaa. So swala kusema kwamba unampa Steve Nyerere katika uongozi wa sanaa haswa kwenye muziki sio sawa. Drop your comment hapa chini, lakini pia nikujuze tu kwamba Instagram, Facebook na Twitter sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.